Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Naongea kwa niaba ya nchi yangu, siongelei Marekani, siongelei Ujerumani wala Ufaransa, wala siongelei Brussels. Ni nchi yangu peke yake. Nchi yangu haitatoa mwanajeshi hata mmoja kwenda kupambana na Urusi. Wakati mimi ni rais na amiri jeshi mkuu, wanajeshi wa Croatia, maafisa wa NCO hawatashiriki katika shughuli zozote zile zitakazoingiza Croatia katika vita. Haiwezekani. Iwe ni askari mmoja au askari 100, popote pale walipo, hii itakuwa amri ya moja kwa moja ya msaada kwa nchi ambayo si mwanachama wa NATO, nchi ambayo iko nje ya mipaka ya maslahi ya Croatia. Siwezi kufanya hivyo. Croatia ina wajibu wa kusaidia washirika, ambayo ni nini tumekuwa tukifanya miaka yote. Kila kitu kingine ni kushiriki katika vita, vita ambayo sitaruhusu itokee katika nchi yangu. Ninajibu kwa watu wa Croatia peke yake, sio Washington, wala sio Brussels, wala sio Ujerumani. Siongelei Ufaransa mimi, naiongelea nchi yangu. Si maneno yangu, ni maneno ya rais wa Croatia. Anasema kwamba Croatia haitoingizwa kwenye vita na Urusi. Amegoma goma rais wa Croatia akiitwa Zoran Milanovic. Rais wa Croatia Zoran Milanovic amekataa kuchangia wanajeshi wowote wale kwa kamandi ya NATO kwa ajili ya kutoa msaada kijeshi kwa Kiev. Amesema kwamba hatua hiyo itaivuta Zagreb katika mzozo wa moja kwa moja na Urusi. Jamhuri hiyo ya zamani ya Yugoslavia imekuwa mwanachama wa muungano unaoongozwa na Marekani tangu mwaka 2009. Serikali yake ya mrengo wa kulia imetuma silaha na helikopta nchini Ukraine. Hii ni kutokana na pingamizi ambalo rais huyo aliwekewa. Milanovic amekataa kuchangia mfanyakazi yeyote yule kwa kamandi ya msaada wa usalama na mafunzo ya NATO kwa Ukraine NSATU NSATU, ambayo kambi hiyo ilianzisha kwa madhumuni ya kuratibu misaada ya kijeshi kwa Kiev. Zagreb alitakiwa kutuma maafisa wachache na wafanyakazi kama 700 hivi kwa NSATU huko Wiesbaden, Ujerumani. Akagoma, akakataa kataa. Kumbe wako wengi, nchi moja tu inatuma watu 700 at a time. Waziri Mkuu wa Croatia Andrej Plenkovic amemshutumu rais huyo kwa kuzidi kuitenga Croatia katika eneo la kimataifa na kuharibu uaminifu wake kama mwanachama wa NATO. Wakati huo huo, NATO imemkumbusha Milanovic kwamba amri hiyo ilikubaliwa katika mkutano wa kilele wa Julai mjini Washington na kwamba haitahusisha kutuma wanajeshi wowote nchini Ukraine. Umoja unaoongozwa na Marekani umesema kuwa kutumia mamilioni ya dola kwa silaha tu haitoshi. Kutoa mafunzo na kusambaza juhudi za vita kwa Kiev pia haifanyi kuwa sehemu ya mzozo na Urusi. Rais huyo alikumbusha kambi hiyo ya NATO kwamba Zagreb imedhihirisha kujitolea kwake kwa karibu maradufu idadi ya wanajeshi wa Croatia katika kikosi cha mpaka cha NATO kutoka 300 hadi 520. Chini ya katiba ya Croatia, Milanovic ana haki ya kuzuia kupelekwa kwa wanajeshi nje ya nchi. Baraza la mawaziri linaweza kumpindua rais kwa kura ya theluthi mbili katika bunge hilo, lakini Muungano unaotawala unaunga mkono na wabunge 78 pekee kati ya 158. Milanovic kwa muda mrefu amekosoa sera ya NATO ya kuipa Ukraine silaha ili kupigana dhidi ya Urusi. Pia amekashifu jinsi Umoja wa Ulaya unavyoshughulikia nchi wanachama kama Poland na Hungary na kuishutumu Brussels kwa kuichukulia Croatia kama mtoto mdogo tu aliyechelewa kujiunga katika umoja huo. Amegoma goma, nchi hiyo imegoma, rais amegoma, akasema mimi siendi huko.